Mwanahabari wetu Brian Muchiri amefuatilia matukio ya bunge ambapo kwa sasa anajiunga nasi upande wa pili wa studio kuhusiana na kamati ya bunge la taifa kuhusiana na uhasibu ambayo imekuwa ikikutana na baraza la magavana humo nchini, yani COG, kuhusiana na masuala ya fedha katika serikali za kaunti. Muchiri, hebu tufahamishe kwa kina zaidi.
Shukran sana kaka Nick. Ndio imekuwa ni siku refu na siku ambayo ama kufikia sasa asubuhi ambayo imekuwa na masuala mengi ambayo yamezungumziwa sana katika kamati hilo. Kamati lenyewe ni kamati ya kaunti ya uwekezaji wa umma na fedha maalum kutoka bunge la Seneti. Liliweza kuketi katika chumba cha KICC pale ambapo walikutana tu na viongozi kadhaa ambao walikuwa wanatarajiwa kuzungumza nao. Kwanza kabisa walitarajiwa kukutana na baraza la mawaziri. Kumbuka ni kikao ambacho wamekuwa wakifuatilia sana. Wamekuwa wakitaka kukutana naye mwenyekiti wa baraza hilo, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Hakuweza kufika na hakufika. Lakini ikajulikana kwamba alikuwa na naibu rais Rigathi Gachagua katika mkutano mwingine katika nyumba maalum ama makazi maalum ya naibu rais Rigathi Gachagua huko Karen. Ni mkutano ambao kufikia sasa bado unaendelea. Unakumbuka kuwa kuna shughuli na masuala kadha wa kadha kuhusu fedha ambazo zitafika katika kaunti mbalimbali nchini, kaunti zote 47. Pia walitarajiwa kukutana na yule ambaye ni waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u, lakini hakufika kufikia wakati ambapo walikuwa wanatarajiwa kuketi naye. Alituma barua akasema kuwa hataweza kufika. Mazungumzo yakawa pale. Seneta wa Narok Ledama Olekina aliweza kuita kuwa ni ukaidi mkubwa sana, kwa sababu Profesa Njuguna Ndung'u sio mara ya kwanza yake kuombwa kufika mbele ya kamati hizi, na mara nyingine amekaidi kufika pale, na kamati hilo limesema hika atafika kwao mbele tarehe 4, lakini kufikia sasa anatozwa 500,000 kama faini. Nick?